Yes, ni siku nyingine tena tunakutana mtazamaji wa PMTV katika Sports Gear. Tuna mengi sana ya kukujuza, lakini tusipoteze muda. Mimi naitwa Juma Idi ambaye ninakuongozea kipindi hiki. Nina wachambuzi wangu hapa Ayubu Mgando pamoja na Jumaa Shabani. Mambo vipi? Kwa poa kabisa.
Si tuko vizuri.
Yeah.
Tuko vizuri. Naona leo umepiga Men in Black. Kuna movie moja ya Will Smith.
Yes.
Na huwa nilikuwa napenda sana kuifuatilia nikiwa na bado kijana mdogo. Ilikuwa inaitwa Men in Black.
Ah, ilikuwa inaitwa Men in Black.
Man in Black.
Yeah. Ya siku nyingi sana movie.
Will Smith.
Ila mimi sikuifuatilia. Unajua mimi si mpenzi sana wa movie.
Yeah, okay.
Yeah, ila nilikuwa naona.
Naam.
Will Smith namjua katika vipindi vyake vya vichekesho vile. Ila katika movie, ya katika movie kumfuatilia kwa sana.
Fresh Prince from Bel-Air. Naam.
Bwana, tunarejea muda si mrefu. Yes, Sports Gear tunaweka gia yetu ya kwanza ni pale katika klabu ya Yanga ambapo siku ya jana wameingia udhamini wa mwaka mmoja na kampuni ya vifaa vya umeme ya Haya Tanzania. Mkataba huo utakwenda kwa ajili ya kudhamini jezi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo mechi zikianza mwezi Februari tarehe 12, Yanga ikishuka na Watunisia kule ugenini. Kubwa zaidi katika michuano hiyo, Haya watakaa kifuani pale kama wadhamini wa michuano ya kombe la shirikisho kwa upande wa Yanga kwenda katika zile hatua za makundi. Na tunajifunza kitu Ayubu pamoja na Jumaa Shaban.
Yes.
Udhamini ambao wameingia Yanga ni moja ya funzo kwa klabu zingine. Inapotokea fursa kama hiyo lazima uchangamkie. Unafikiri udhamini utaipeleka wapi Yanga? Kwa sababu pia ile kampuni ambayo ilikuwa inakaa hapa mbele ya michezo ya kubashiri pale inatoka kwa muda, lakini bado mzigo uko pale pale. Huyu anaingia kwa ajili ya michuano hii
Yeah, ina maana kuna pesa imeingia juu ya pesa.
juu ya pesa.
Kwa klabu inakuwa ni faida. Ni faida kwa sababu wao wameongeza kipato ambacho kitaenda kuongeza ufanisi kwenye timu ya Yanga. Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo hiyo pesa inaweza ikaisaidia Yanga kwenye shughuli zote za kujiandaa vizuri kwenye michezo ya kimataifa, kwa sababu ni mkataba ambao umesainiwa mahususi kwa ajili ya zile mechi za kimataifa. Kwa hiyo Yanga watasafiri comfortable.
Yes.
Yanga wataweza kuishi kwenye hoteli nzuri kabisa bila wasiwasi wowote wa kifedha. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa klabu ya Yanga, of course, kwa ongezeko la pesa ambalo limeongezeka kwa siku ya jana. Bilioni 1.5 si hela ndogo sana, ni pesa nyingi sana kwa msimu mmoja tu, yani kwa mwaka mmoja tu. Ule mwaka ukiisha, na maana wataangalia wanaweza ku renew contract, na ukitaka ku renew contract ina maana kuna new conditions.
Yes.
Pesa nyingine zaidi inaweza ikaongezeka kwenye timu ya Yanga. Kwa hiyo niwape hongera ile department ya marketing ama ile idara ya masoko ya klabu ya Yanga kwa ubunifu pamoja na ufanisi ambao wanauonyesha kuweza kuitengenezea klabu ya Yanga vyanzo vingine vya mapato ambavyo vitaweza kuisaidia Yanga kiuchumi.
Okay, Jumaa, hapa kuna kitu kinaongezeka pia, mauzo ya jezi. Kama Yanga angetumia jezi zile zile za mdhamini yule yule, ina maana kusingekuwa na uuzaji mwingine wa jezi. Labda ule mzigo utakuwa ulikuwa umeshaanza kukata. Unafikiri kwa kutengeneza jezi zingine kuna mapato yanaongezeka?
Yeah, of course mapato nasema kwamba kwa kiasi kikubwa mapato yanaongezeka, si ndio? Ukitizama thamani ya jezi ya msimu uliopita na msimu huu kuna tofauti. Jezi ambayo ilikuwa ni bei ghali ilikuwa ni shilingi 35,000, si ndio?
35, yeah.
Jezi ambayo imeenda kwenda kuintroduce jana ina thamani ya shilingi 50,000.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kuna ongezeko kama la shilingi 15,000 katika upande wa jezi. Na nafikiri pia hii ni biashara ambayo Yanga pia wamefanyaje, wameenda nayo. Ukiangalia katika upande wa huu msimu wamezindua jezi nyingi tu kwa sababu ya soko pia pamoja na kibiashara, lakini tusisahau kwamba kuingia kwa huyu mdhamini ni yani nasema kwamba ni faida kwa upande wa Yanga, lakini pia ni faida kwa upande wa mdhamini wao, kwa sababu hata ukitizama katika upande wa peji yao kwa kiasi kikubwa unaona kuna maongezeko like, comment pamoja na followers ambao wameweza kuongezeka moja kwa moja. Kwa hiyo huu ni ukubwa wa Yanga, lakini pia tusisahau hii kampuni pia ni kubwa duniani kwa sababu ipo katika upande wa nchi kubwa, ipo Marekani, ipo Uingereza, ipo India pamoja na hapa Tanzania. Kwa hiyo wamejaribu kuweza kuvuka mipaka na kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda moja kwa moja kwenda kufanyaje, kwenda kuwekeza. Kwa hiyo nafikiri kama alivyozungumza Ayubu, Inaenda zaidi kwenda kuongeza kitu katika upande wa kikosi cha Yanga. Yanga wana mechi 6 katika upande wa group stage kuelekea katika upande wa michuano ya kombe la shirikisho. Wana safari 3 za kuelekea katika upande wa mataifa matatu tofauti. Kwa hiyo unahitaji kuwa na fedha ya kutosha, uwekezaji wa kutosha, kwa sababu ili uweze kushinda mechi, cha kwanza lazima utengeneze mikakati mizuri nje ya uwanja. Baada ya hapo tunaingia sasa ndani ya uwanja kwa upande wa wachezaji.
Kuna kipindi Yanga alianza tu na kuna mdhamini mmoja aliingia, aliishia hatua ya mwanzoni na pesa ilikuwa akishachukua. Unafikiri pia mdhamini anapoingia katika mashindano maalum, si mwaka, mashindano maalum yani ya kipindi kifupi, bahati mbaya ameishia makundi, unafikiri mdhamini atarudi
Yeah, mdhamini huwa anaangalia ile mileage ambayo alikuwa anaipata, visibility aliyokuwa anahitaji ameipata.
katika kile kipindi kifupi? Yeah.
Yes, kwa sababu Yanga wanacheza game ngapi? Game 6.
Game 6.
Game 6 wanacheza kwenye hatua ya makundi. Kwa game 6, kwa ukubwa wa Yanga, historia ya Yanga inazungumzika kwamba game yoyote labda Yanga wakicheza na ASEC, hiyo itafuatiliwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo yule mdhamini yeye anachokitarget ni ile visibility. Je, ataenda nako kuhitaji? Na yeye mwenyewe anafahamu kabisa kwamba nimeenda kwenye mashindano ambayo ni game 6 tu.
Biashara itauzika. Yeah.
Kama asipofanikiwa kuvuka kwenda hatua inayofuata, ina maana Yanga wataishia hapo. Lakini yeye pia ameshapiga mahesabu yake kwamba kati ya hizi game 6 ambazo Yanga atacheza, ile mileage ambayo nilikuwa nahitaji mimi, ni visibility ambayo nilikuwa nahitaji mimi, nitakuwa nimeshaipata.
Yes.
Kwa hiyo kwake yeye aangalii beyond zile game 6. Yeye ataangalia tu impact atakayoipata ndani ya zile mechi 6, kwa sababu mashindano haya yataonyeshwa kwenye nchi tofauti tofauti. Hata ufuatiliaji wake pia unakuwa ni mkubwa kwa sababu ni game za kimataifa za vilabu. Kwa hiyo zitafuatiliwa na nchi kutoka Misri huko, sijui Ivory Coast, kutoka Nigeria, kutoka wapi, zote zitakuwa zinaangalia.
Kwa hiyo soko lake ni anaangalia kimataifa zaidi, kwa sababu nilikuwa na shaka jezi ya 35,000 mpaka kwenye 50,000, sawa, timu itamuonyesha, lakini kwa shabiki ambaye atakuwa akivaa ile jezi pia ni mojawapo ya kumtangaza mdhamini.
Yeah.
Jezi 50,000 watu wata accommodate mtu namwita shabiki.
Unajua faida iko wapi? Faida iko wapi? Kwa yeye mdhamini amekaa kwenye jezi ya Yanga.
Yeah.
Asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga wengi watanunua product zake.
Sure.
Kwa tayari faida nyingine ambayo atakuwa ameshaipata.
Sawa, mdhamini anapata faida kwa kuwatumia wachezaji, si ndio? Lakini je, Yanga watauza 50,000 jezi? Watauza nyingi?
Yeah, watauza kwa sababu ukiangalia asubuhi tu ya leo kulikuwa kuna watu wengi sana katika upande wa klabu makao makuu ya Young Africans pale Jangwani, na watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba utaratibu umeonekana si mzuri sana kwa sababu jezi ni chache kama zilivyotangazwa hapo jana. Lakini tukirejea katika mikataba ya msimu uliopita, Simba walikuwa na hii nini Visit Tanzania, si ndio?
Yeah. Yes.
Yanga walikuwa na Visit Zanzibar, si ndio? Na kwenye ule mkataba walisema kwamba ni mkataba wa muda mfupi, na rais wa klabu ya Yanga aliweza kutabanaisha akasema kwamba huu ni mkataba ambao kwa kiasi kikubwa hauna fedha, ni kama vile kutengeneza mahusiano mazuri kati ya Tanzania pamoja na Zanzibar. Lakini huu mkataba tunaona kuna mzigo ambao umefanyaje, umeweza zaidi kuweza kuingizwa. Lakini tukumbuke klabu ya Manchester United misimu iliyopita walikuwa na kampuni ya Chevrolet, si ndio?
Yes.
Baada ya hapo kuweza kumalizika mkataba wake, miongoni mwa kampuni ambazo nazo pia zilikuwa zina mazungumzo ya kuweza kuidhamini klabu ya Manchester United ni hawa haya. Kwa hiyo ni kampuni kubwa ilijaribu kuweza kufanya uthubutu kuwa wadhamini wakubwa katika upande wa klabu kubwa ya Manchester United, na kwa bahati mbaya wakafanyaje, ikawa hilo deal limefanyaje, limeweza kushindikana. Kwa hiyo wameenda kupata udhamini mwingine katika upande wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni klabu hii ni kampuni kubwa, na hata ukitizama namna ambavyo ya falsafa zake na product ambazo wamekuwa wakiweza kuzitengeneza, unaona kabisa pasina shaka watanufaika kupitia hili, na hata pia Yanga nao watanufaika pia kupitia nini, pesa ambayo wameweza kuipata hapo jana.
Na ukiangalia Yanga kwa sasa Afrika Mashariki na Kati ni imejipambanua kama ni klabu bora kwa sasa, kwa sababu watu walikuwa wakiifuatilia Simba kutokana na ule mwenendo wake kwenye mashindano ya kimataifa pamoja na utawala wake kwenye ligi kuu.
Yeah.
Yanga amejaribu ku overturn. Kwa sasa wao ndio wanaonekana ni dominant force kwenye ligi ya Tanzania, na taratibu nao wanaanza kuvuka mipaka.
Sure.
Yanga walikuwa hawajafuzu kwa muda mrefu kwenye mashindano ya kimataifa kufika hatua ya makundi, wamefika. Kwa story sasa hivi ni Yanga kufika hatua ya makundi.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo wanafuatiliwa pia kwenye hizi nchi za Afrika Mashariki na Kati, na kwa bahati nzuri Yanga wana wachezaji kwenye hizi nchi ambazo zinatuzunguka majirani. Ukienda Uganda kuna wachezaji wapo Yanga, ukienda Congo DRC kuna wachezaji wako Yanga.
Okay.
Kwa hiyo Ufuatiliaji wa Yanga kwenye hizi nchi pia kunaweza kukafungua masoko ya mdhamini, kwa sababu yes, anaweza akauza product zake Kongo kwa sababu kuna mashabiki ambao wanawafuatilia wachezaji wa Kongo, kuna Uganda kuna mashabiki wanaofuatilia wachezaji wao kina Khalid Aucho na wengine.
Baadhi ya makampuni mengine.
Kwa hiyo it's a win-win situation kwa mdhamini na kwa klabu ya Yanga.
Sawa, tumalizie hapo. Kumekuwa na toleo jingine la jezi hii kama vile inamchanganya designer kila wakati kufikiria. Mwisho wa siku ule utani unaendelea. Jezi sijui zina watu kibao, jezi sijui ukitaka nyumba pale unapata sijui ushabiki wa Simba na Yanga. Jezi zimetoka pia katika mtindo mpya sasa hivi, kuanzia huko mabega, yani chini ya kifua hapa style ni nyingine, na juu pamebaki rangi fulani hivi. Unafikiri ubadilishaji pia wa jezi katika msimu mmoja una manufaa?
Of course una manufaa kwa club kwa sababu unatengeneza chanzo kingine cha mapato. Kwa manufaa yapo kwa klabu ya Yanga kwa asilimia kubwa.
Kama mtu atapenda, sasa hivi nimependa ile rangi fulani iliongezwa pale.
Of course, kwa sababu wote hatufanani.
Yeah.
Mimi inawezekana naivaa jezi ya Yanga ya rangi fulani kwa sababu ni ya klabu yangu, lakini ukitengeneza jezi ya rangi nyeusi, kwa sababu mimi napenda rangi nyeusi, then nitanunua jezi ya rangi nyeusi.
Okay.
Kwa namna moja au nyingine wanagusa watu tofauti tofauti, lakini nimpongeze designer, kakaa chini kaumiza kichwa kuja na kitu kingine ambacho kinamfanya mshabiki aweze kwenda kununua.
Sheria Ngoi.
Unampa sababu ya kwenda kununua jezi nyingine kuliko jezi ile ile
Okay. Kwa hiyo kuna mwingine hapa Ayubu umenifundisha, kuna mwingine pengine hizi zilizopita labda kwa apendi kitu fulani. Lakini mtindo mpya ulioingia, yani kwamba wangebadilisha tu jina la mdhamini wafu wangeacha vile vile, kuna mtu angesema sasa nini?
akapenda, yeah. Kwa sababu ninayo.
Lakini imekuja pia katika fashion nyingine, yani rangi zingine, picha zingine.
Kwa hiyo unamclick mshabiki aende kununua ile jezi nyingine.
Akanunue bwana.
Yes, kwa sababu imekuja kwa design tofauti, rangi tofauti.
Ndani ya msimu mmoja.
Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri kwa klabu.
Hapo tunajifunza nini nani Juma Shabani katika hilo kwa vilabu vingine?
Tunajifunza biashara, tunajifunza ubunifu, lakini pia nafikiri hata kwa upande wa Simba wanapaswa pia kuweza kukopi hichi kitu.
Ubunifu.
Msimu uliopita nafikiri mauzo ya biashara hayakuwa mazuri sana kwa sababu Yanga unaona kwa jinsi ambavyo wanavyotambulisha jezi zao, kinakuwa ni kikao rasmi kwamba tunaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuzindua Simba, tunaenda zaidi kwenda kuzindua nini, jezi.
Sawa.
Yes.
Kwa msimu uliopita kwa Simba kulikuwa kuna changamoto ya jezi zilionekana zikivuja, kibiashara inakuwa si nzuri sana, lakini pia hata ubunifu
Sawa. Kwa hiyo kubadilisha ile ni kitu ambacho kinaongeza mvuto fulani wa kibiashara. Okay, asante.
unaongeza mvuto wa kibiashara, lakini pia unaingiza mapato.
Okay.
Mfano tu mdogo.
Sawa, shukrani Juma Shabani. Yeah. Bwana, gia ya kwanza tumeipeleka hivyo, tutapumzika na kisha tarejea tena hapa punde. Yes, Sports Gear ya PMTV tumekwenda katika ama tunaenda katika gia namba 2 na tunaipeleka mpaka kule katika dimba la Emirates katika klabu ya Arsenal ambapo kuna taarifa wakimtaka Caicedo kutoka Brighton au Jorginho kutoka Chelsea. Arsenal wana uhitaji wa wachezaji hawa na ni lazima, lakini pia ama kuna ulazima wote wa kuweza kumchukua ama kuchukua aina ya wachezaji hawa. Nikianza na Ayubu.
Yeah, kuna ulazima kwa kiasi kikubwa kwa sababu so far timu ya Arsenal wanamtegemea zaidi Thomas Partey kwenye ile eneo la holding. Sasa Thomas Partey akipata majeraha ambayo yatamweka nje kwa muda mrefu, inaweza ikawa ni changamoto kwa mwalimu Mikel Arteta na ndoto zake za kuweza kutoa ubingwa. Albert Sambi Lokonga bado ni kijana mdogo.
Yeah.
Experience yake, uzoefu wa mikiki mikiki ya kucheza mashindano ama michuano yenye pressure kubwa kama ligi kuu ya pale nchini England, kidogo inaweza isiwe kitu kizuri kwa mwalimu Mikel Arteta kumtegemea kijana mdogo wa aina hiyo. Lakini pia Elneny ambaye anakuwa ni backup ya Thomas Partey naye amepata majeraha. Kwa hiyo mwalimu anaona kwamba kuna namna ambavyo anahitaji kuwa na replacement ya Thomas Partey endapo atapata majeraha. Kwa hiyo Moses Caicedo ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kufit the bill, lakini kama anamkosa Moses Caicedo, hata Jorginho anaweza kaingia moja kwa moja kwenye ile base ya midfield ya timu ya Arsenal na akaweka mchango wake ambao ukaweza kuisaidia Arsenal kuweza kufikia malengo yao ya ambayo wamejiwekea ya msimu huu. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni ubora na experience, kitu ambacho Albert Sambi Lokonga hawezi kukitoa kwenye klabu ya Arsenal na kocha Mikel Arteta.
Chelsea wanaonekana hawana pressure kama ataondoka Jorginho. Bado wanamwinda Fernandez huyu ambaye anatoka katika klabu ya Benfica. Enzo kama nakumbuka amefanya vizuri sana timu taifa ya Argentina. Moja ya viungo kwanza ana umri mdogo.
Unafikiri inaweza ikachochea sasa Jorginho safari imeiva, kwa sababu Chelsea pia miezi 6 imebaki ya mkataba, hawana mpango naye inaonekana.
Inategemeana zaidi kwa sababu taarifa za jana zimemhusisha pia rais wa klabu ya Benfica, si ndio? Rui Costa akiweza kusema kwamba deal lao bado linaonekana kuwa gumu. Kwa hiyo Chelsea wanalazimika zaidi kuweza kupush leo kuona kwamba namna gani ambavyo wanaweza wakampata huyu kijana. Nafikiri bado kumekuwa kuna maingizo mapya katika upande wa kikosi cha Chelsea. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika upande wa huu msimu, nao tutatizama kuona kwa namna gani ambavyo wanaweza kwenda kuingia moja kwa moja kwenye timu, lakini tusisahau kuwa N'Golo Kante ameweza kurejea baada ya kutoka katika upande wa injury. Wana mtu kama Mateo Kovacic. Kwa hiyo kuna uwezekano hawa wachezaji ni wote pia wanacheza katika upande wa eneo moja, namna gani ambavyo kocha unaweza ukatumia option, namna gani ambavyo leo kocha unaweza ukaanza na N'Golo Kante au unaweza ukaanza zaidi pamoja na Mateo Kovacic. Lakini shida kubwa kwa upande wa Chelsea si katika eneo la midfield. Watu wengi wamekuwa wakilalamika katika upande wa safu ya ushambuliaji. Of course baada ya kuondoka mtu kama Diego Costa, Chelsea wameonekana kuweza kupata changamoto kubwa sana kuweza kupata mshambuliaji. Wameenda baadhi ya wachezaji pale.
Lakini mimi naona kama vile wakati mwingine Chelsea hainaga bahati na washambuliaji. Alishaye kuja pale Morata anashindwa ile typical number 9. Kwa sasa hivi tunakubali dunia inawakosa.
Nafikiri kwa soko la sasa hivi tuna uhaba wa mastriker bora. Ukiangalia mastriker bora ndo hao umri wao pia unaenda ukingoni. Tuna mtu kama Karim Benzema ana miaka zaidi ya 30, una mtu kama Robert Lewandowski na baadhi ya wengine, si ndio? Washambuliaji ambao wanachipukia bado wapo katika upande wa vilabu vizuri na huwezi jua wanaweza wakaachiwa lini, leo ama kesho. Mtu kama Erling Haaland, Kylian Mbappe, hawa ni vijana ambao kwa kiasi kikubwa wapo katika upande wa timu ambazo zinawapa kila kitu ambacho wao wachezaji wanafanyaje, wanakihitaji zaidi. Kwa hiyo kumekuwa kuna anguko hilo kwa upande wa Chelsea baada ya kuondoka Diego Costa, lakini pia walikuwa wanamtegemea zaidi sana Eden Hazard, lakini naye baada ya kuondoka unaona kumekuwa kuna changamoto.
Sawa.
Romelu Lukaku
Changamoto ya washambuliaji. Sawa, nimekuelewa. Tutarejea tena punde. Yes, Sports Gear ya PMTV, gear yetu namba 2 imemalizika hivyo pale katika usajili ambao unahitimishwa hii leo. Tuweze tu tuangalie gear tatu. Tunapiga gear tatu moja kwa moja katika Serie A ambapo Juve pamoja na AC Milan wanaonekana kabisa wapo katika wakati mgumu. Unafikiri huu ni wakati wa AC Milan na Juve kujiangalia na kujitathmini? Unatoka kuchukua ubingwa Milan msimu huu una struggle. Unapigwa 5-2 na Sassuolo, lakini pia mpaka hivi sasa mechi 10 katika msimu huu mwezi mmoja mabao 18 wamesharuhusu.
Katika mechi mbili tu za hivi karibuni. Oh, yes.
Wanasema kuna tatizo katika upande wa safu ya Milan.
Yeah, kuna kitu ambacho mimi sijamuelewa mwalimu Stefano Pioli pamoja na uongozi wa AC Milan. Kwa nini walimwachia mchezaji wao bora kabisa kwenye midfield Franck Kessie akaenda kujiunga na Barcelona? Huyu ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa akibalance timu ya AC Milan jinsi gani ya kukaba na kwenda kushambulia. So unapomwachia mchezaji mwenye kiwango kikubwa kama Franck Kessie, yes, wana Bennacer pale kwenye ile holding role, lakini Franck Kessie ile box to box aliyokuwa akicheza alikuwa anasaidiana vizuri sana na Bennacer kwenye kuhakikisha kwamba timu inakuwa na balance sahihi kwenye kukaba. Kwa unapomuongeza unahitaji aje mchezaji mwingine ambaye ana sifa ama ubora ule ambao Franck Kessie alikuwa anauonyesha kwenye klabu ya AC Milan. Kwa hiyo hilo ni kosa la kwanza. Timu sasa hivi imekuwa mbovu kwenye safu ya ushambuliaji na haionekani kama Stefano Pioli kwenye uwanja wa mazoezi anafanya jitihada zozote za kuweza kurekebisha makosa kwa sababu timu inakuwa inaruhusu sana magoli. Lakini pia katika mechi mbili za hivi karibuni timu imeruhusu magoli 9. Si kitu cha kawaida, na kwa kweli hali ni mbaya kwa klabu ya AC Milan.
Sawa.
Tukiangalia Juventus, wao wamekuwa na matatizo mengi sana ya nje ya uwanja, uongozi wao wote umeweza kujiuzuru. Tunafahamu kina Andrea Agnelli, kina Pavel Nedved, hao wote walikuwa kwenye uongozi wa Juventus wamestaafu.
Timu Ayubu, nikukatishe, nimeangalia mechi yao iliyopita, nimeona kama vile ni timu ambayo kweli wachezaji wengi umri umeenda, wakina Di Maria wapo mule. Unaona kabisa hakuna kile kizazi ambacho unaweza kusema kitapambana.
Wachezaji wanao wazuri kina Manuel Locatelli wapo pale, kina Paul Pogba japokuwa hajarejea, kina Angel Di Maria mshindi wa kombe la dunia.
kashaanza mazoezi sasa hivi.
Yes, kina Dusan Vlahovic, kina Arkadiusz Milik wako, kina Federico Chiesa wapo, wana wachezaji wazuri sana kwenye eneo la kushambulia.
Kwa haina shida ya umri.
Issue ni Juve ukikata katikati ya uwanja kurudi chini, bado wana wachezaji wa kawaida, na haya mambo ambayo yanaendelea nje ya uwanja bado yametengeneza sintofahamu kwa wachezaji.
Kurudi chini.
Kwa hiyo anguko la Juve pia lilitengenezwa miaka 2 iliyopita. Ile project ya Ronaldo iliweza kuharibu kabisa utaratibu wa klabu ya Juve kwenye scouting ya wachezaji ambao wangeweza kuja kuwa uti wa mgongo wa timu ya Juve kwa muda mrefu.
Sawa. Pesa nyingi zilitumika kumnunua Cristiano Ronaldo na hata wafanyakazi wa ile kampuni ambayo mdhamini ndio alitoa zile pesa kuweza kumchukua Cristiano Ronaldo kutoka Real Madrid. Walilalamika, walisema kuna anguko linakuja hata katika biashara zako ukiwa kama mwekezaji. Sports Gear haina la ziada kutoka hapa PMTV. Endelea kutazama vipindi vyetu vya Sports Gear, usikose pia kusubscribe. Ingia katika simu yako, kifaa chako chochote ambacho unatumia, ingia pale uweze kusubscribe ili uweze kutazama PMTV. Naitwa Juma Idi kwa niaba ya wenzangu Juma Shabani pamoja na Ayubu Mgando. Bye bye.